Kitu kingine muhimu hapa Sheikh Yusuf ni kwamba tunapokuwa hatuna utaalamu huu, hatuwezi kudhibiti simu, kumfuatilia mtoto anafungua nini, anaona nini, anasikiliza nini, anapandikizwa nini katika akili yake. Hii ni sababu mojawapo kumpoteza. Ina maana mlezi wake wa karibu sasa hivi kwa nani? Ni huu simu na ambayo inawekwa katika. Alafu kiangalia kwa ujumla Sheikh Yusuf, vinavyorushwa katika magames katika mitandao hii, 80% in kuntu la ubaligh min hadhihi al-al'ab, katika michezo magames haya ni chinja, kata, vunja, ua. Hivyo natakia mtoto atoke wa aina gani katika kupitia malezi kama haya?
Naam. Mtoto
Naam.
yani hili lililotokea juzi juzi tu hivi.
Naam.
Tulikuwa tunatizama hivi. Tunatazama ile karati nini na nini na nini kwenye TV.
Ndio. Sheikh Yusuf unazipanga inaonyesha.
Jamaa akawa anaruka.
Nasema nakuuliza Sheikh, unazipanga inaonyesha.
Ah, shekhe, sasa hatujui huko, hatujafika.
Unaona unaliruka swali.
Unaona? Akawa anaruka zile na katambaa, anapiga nini, anapiga vidude. Watoto wadogo yani. Sasa yule mtoto wangu mimi pale chini ikamuingia ile mori ile.
Hamasa.
Hamasa ile.
Allahu Akbar.
Ilivyomalizika ile show. Yani manake mpaka nacheka.
Karudia baba.
Alikwenda jikoni karudi akapiga ukuta. Papa anajua mama kama utaumia wewe. Utaumia. Alikuwa hapigi hivyo. Sasa hizi ndo taathira za nini?
Naam, za magames.
Magames.
Naam.
Manake inamjenga mtoto kichwa kiasi kwamba anaweza akamkuta hata mwenzake akafanya nini. Kuna vingine vimetokea matukio haya.
Bila shaka.
Jamaa amemchinja ndugu yake, hakusudia, lakini kaona kule kaja naye akasema ngoja nijaribu.
Hili ndio maana nasema Sheikh labda Al-Arqam kwamba Uislamu hukuja kuulainisha huu moyo, kuwa mtu asiwe fadhan ghalidha alqalbi, ili awe karibu na watu, aungane na watu.
Mm. Naam. Naam.
Lakini pia ukiangalia kwa ujumla wa magames kama haya ambayo kama nilivyosema hapo punde kwamba ni chinja ua vunja, magame mengi ni chinja ua au vunja, kitu ambacho kimepelekea watoto wetu.
Naam. Naam.
Tabani hizi ninapozungumzia watoto ni athari mbaya katika kumjenga kijana.
Naam. Sasa.
Hadi kijana leo au mtoto amekuwa ni kitu cha kawaida kabisa kuona damu, kuona ukatili,
Naam.
Naam.
au kuona sijui jamaa amekuja tena, una watu wawili Sheikh, alibaba wawili wanashindana katika game moja, amemkata kichwa kimeruka huko, kata tek, nimekuwa.
Naam. Naam.
Hii Sheikh ina athari gani katika kumjenga kijana?
Subhanallah. Yani hili jambo ambalo unazungumzia jambo ambalo linasikitisha sana, kwa sababu inamharibu huyu mtoto aqadiyan. Kwanza ukizungumzia kiaqida, kwamba huyu mtu tayari amekuwa yeye hana aqida, kwa sababu ukiangalia katika magemu ambayo unazungumza yapo ambayo yani huwezi kuendelea stage ambayo nyingine kama hujamsujudia sanamu.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani hii imefikia hadi hiyo.
Hapa lazima, kwani usilitaje? Si babji. Taja watu wajue.
Naam, yani imefikia, yani nasikia kwamba mpaka wengine machafu yanafanyika humo.
Ala, naam. La hawla wala quwwata illa billah.
Kwa hiyo mtoto tayari anaharibika aqadiyan, anaharibika khuluqiyan. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye ataharibika aqadiyan, ataharibika khuluqiyan, vipi huyu atakuwa ni shab ambaye anatarajiwa kujenga mustakbal, anatarajiwa kujenga ambayo siasa ambayo ni nzuri, vipi anatarajiwa kujenga iktisadi ambayo ni nzuri?
Naam. Subhanallah ta'ala. Allahu akbar.
Hizi ndo athari za mambo haya gemu. Ukiangalia haya ma TV ndo kama hivyo. Ukiangalia mtu saa nyingine, yani unakuta huko anakwambia nitakupiga njoo, anakupangia ngumi.
Naam.
Unakuta huyu kapata wapi? Kumbe kapata labda yani kwenye masala hiyo makati mzee, nikaona pengine makati ndo, yani ndo maana ukiani athari yoyote, yani mtu anaweza kuona maneno haya tunazungumza sasa hivi, mtu anaweza kuona ni madogo, lakini ni makubwa sana.
Naam, la shaka. Akaepuza sana.